Yes, bana, mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union kutamatika, wananchi wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, ushindi wa bao ambalo limezua stori tena na mijadala mbalimbali ya kwamba ni bao la offside mara baada ya ule mpira kufungwa na Jean Othos Baleke, ikiwa kwake ni furaha kubwa, haijalishi amefunga bao la offside, lakini kwake yeye ni furaha baada ya kuanza safari mpya ya kufunga mabao kwenye ligi kuu Tanzania bara. Waamuzi watajua wenyewe, mashabiki na wanachama watajua wenyewe, na wapenzi wa soka watajua wenyewe kwa upande wa Jean Othos Baleke. Lakini kwa upande wa wapinzani wanaumia kwa sababu walionufaika ni Young Africans ambao wamevuna alama tatu kupitia bao hilo ambalo wao wanaona lilikuwa ni bao la offside. Sasa mara baada ya mchezo kutamatika, afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amezungumza na hiki ndicho ambacho amekisema. Baada ya mchezo kumalizika, Ali Kamwe alisema kwamba wao wanaendelea kuwakumbusha sanduku la maoni pale TFF bado halijajaa, watume maoni kwamba Young Africans imebebwa kwa mbeleko ya chuma na waweze kufanya maboresho. Lakini pia alisisitiza na kusema kwamba bao la Jean Othos Baleke linafanana kabisa na bao ambalo alilifunga Kevin Kijili. Alisema kwamba ni bao la kideoni kabisa, hili halipishani sana na lile bao la Kijili kwenye dabi ya Kariakoo. Kwa wenzetu kesho mngeita place baada ya tukio ambalo Shadrack Isaka Boka aliweka cross ambayo mlinzi wa Coastal Union aliucheza ule mpira isivyo bahati, mwamuzi hakufunika chochote, lakini huwezi kusikia stori hiyo ikizungumzwa mitandaoni. Kinachozungumzwa ni bao la Jean Othos Baleke kwamba lilikuwa ni offside na Young Africans walibebwa. Lakini kwa tukio hilo ambalo Young Africans wao hawakulalamika kwamba ulitakiwa kuwa mkwaju wa penati, basi ndicho ambacho kinampa jeuri afisa habari wao na meneja wa habari Ali Shaban Kamwe kuzungumza haya anayozungumza. Young Africans sasa wana alama 21 katika michezo mitatu, lakini uhalisia na ukweli utabaki kwamba performance wise ya club Young Africans imeshuka, si kama vile ambavyo watu wameizoea Young Africans. Maybe kama anavyosema Miguel Gamondi kwamba ratiba imebana, siku mbili wanacheza mechi. Kwa mfano umesafiri siku moja, kesho unapumzika, unakitwanga. Ndicho ambacho mnakilalamikia kocha Miguel Gamondi, lakini ukweli ni kwamba bado timu nyingine zinafanya vyema zaidi pamoja na kusafiri huku na huku, lakini bado wakati mgumu kwa timu hizi zinazopitia ni kwamba viporo havitakiwi kwenye ligi kuu NBC, kwa maana ukitengeneza viporo unatengeneza mazingira kwa yule ambaye atakuja kucheza mechi zake za viporo kucheza anavyotaka. Ndicho ambacho kinaepukwa na bodi ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiki ambacho amekisema afisa habari na meneja habari ya Young Africans Ali Shaban Kamwe, unakiunga mkono. Bao la leo linafanana kabisa na lile ambalo alilifunga Kevin Kijili, alijifunga kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans.